Chama cha Majaji na Mahakimu sasa kimetishia kuwashtaki viongozi wanaodhalilisha na kukaidi maamuzi ya mahakama. Chama hiki kikiendelea kulaani mashambulizi yanayoendelezwa dhidi ya idara ya mahakama licha ya mkutano mapema juma hili uliofanywa katika Ikulu na Rais na Jaji Mkuu. Safina Ochieng' Auma anatuanzishia taarifa zetu.
Halo kuhusu mashambulizi dhidi ya idara ya mahakama umeonekana kuendelea, wapunde zaidi kujitokeza kutetea uhuru wa mahakama wakiwa majaji na mahakimu. Kwa majaji hawa na mahakimu, mashambulizi dhidi ya mahakama hayastahiki. Kwenye taarifa, kiongozi wa chama hiki Stephen Radido amesema kuwa mashambulizi haya yanaonekana kana kwamba yamepangwa na kuendelezwa na viongozi wenye ushawishi katika jamii. Katika kile kimeonekana kuwa kurejelea tukio la moja kwa moja ambapo mbunge alionekana akisimamia shughuli ya ubomoaji kwenye ardhi iliyozozaniwa maeneo ya Bonde la Ufa. Chama hiki kinasema kuwa kuna hulka ya baadhi ya viongozi kuchochea utovu wa nidhamu dhidi ya maamuzi ya mahakama. Pia walirejelea tukio jingine ambapo mwanasiasa mwingine alitoa madai ya ufisadi dhidi ya jaji aliyeshughulikia kesi ya mzozo katika kaunti ya Nakuru. Chama hiki pia kikisema kuwa baadhi ya wanaochafulia jina mahakama ni mmoja wao anayestahiki kuelewa kanuni za sheria, haswa katika matamshi ya umma yanayohusu kesi zilizo mahakamani. Wameendelea kwa kulaumu wanasiasa kwa kutoa maneno ndivyo sivyo dhidi ya mahakama licha ya kula kiapo kulinda katiba na sheria wanapokuwa kwenye afisi hiyo ya umma. Na sasa chama hiki kimetishia kuchukua hatua dhidi ya watu wa aina hii, ikiwemo kuwasilisha kesi mahakamani kwa lengo la kulinda uhuru wa idara ya mahakama. Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.